Mheshimiwa Spika, idara ya uhamiaji. Idara hii imeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya utoaji wa huduma kwa wageni na raia kupitia mfumo wa kielektroniki. Kwa sasa usimikaji wa mfumo wa usimamizi na udhibiti wa mipaka, yani e-border system, umekamilishwa katika ofisi za uhamiaji za mikoa. Aidha, katika kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali, zoezi la kuunganisha mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali linaendelea katika ofisi za uhamiaji. Hadi kufikia mwezi Machi 2021, mfumo huu umeunganishwa katika ofisi za uhamiaji za mikoa 29, vituo 16 vya kuingia na kutoka nchini na ofisi 44 za ubalozi wa Tanzania. Katika mwaka 21-22, zoezi la uunganishaji wa mfumo huu litaendelea katika mikoa na vituo vya uhamiaji vilivyobaki. Misako na doria ya uhamiaji. Shughuli ya misako na doria ya uhamiaji zimeendelea kufanyika, Mheshimiwa Spika, katika maeneo ya mipakani, migodini, viwandani, mahotelini na kwenye mashamba makubwa. Lengo ni kudhibiti wahamiaji haramu, ikiwa ni pamoja na kuwabaini wageni wanaofanya kazi kinyume na sheria. Katika kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021, jumla ya watuhumiwa 15,786 wa makosa ya kiuhamiaji walikamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Katika kuimarisha shughuli za misako na doria, serikali imetoa magari 16 ya idara ya uhamiaji. Aidha, ununuzi wa magari 6 umekamilika hadi kufikia mwezi Juni umekamilika na hadi kufikia mwezi Juni 2021 magari yote yatakuwa yamepokelewa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 21-22 Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia idara ya uhamiaji itaendelea na ujenzi wa ofisi ya uhamiaji makao makuu Dodoma, ujenzi wa majengo ya ofisi zilizopo katika mikoa ya Geita kwa gharama ya shilingi milioni 813.49, Mtwara shilingi milioni 878.66 na Lindi shilingi milioni 297.32. Aidha, makazi ya maafisa na askari wa uhamiaji yataboreshwa na kufanya ukarabati wa nyumba katika mikoa ya Tabora, Pwani ambapo shilingi milioni 300 zimetengwa. Maeneo mengine yatakayoshughulikiwa, Mheshimiwa Spika, ni kama yanavyoonekana katika kitabu changu cha hotuba.